Kwa sababu kuna level hatutawahi fika, kuna mahali hatutawahi guza, kuna vitu havitakavyokuja katika maisha yetu until we undergo something we call personal deliverance, ukombozi wa kibinafsi. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu ama katika maisha yetu, jinsi ambavyo mimi huwaeleza hapa, that life is spiritual, and life being spiritual, ama maisha kuwa ni kiroho, vile vitu hufanyika katika anga ya mambo mengi bado ni kiroho. And up to when you will discover that my life is not going in the right direction, kwa sababu mtu ndiye hujihisi, mtu ndiye hujisikia, mtu ndiye hujijua, mtu niwe wimenyaga, mtu niwe wi mawĩigwi make makumenya, am I going in the right direction or not? Bwana Yesu atukuzwe. Na hiyo ndio huamsha watu. Ukiona watu wengine hawaombi, watu wengine hawana shughuli na maombi, hawana shughuli na kufunga na kuomba, hao watu ni kwa sababu hakuna msukumo fulani katika maisha yao. But kuna watu ambao msukumo ulio ndani yao, kuna msukumo wa mambo ambayo yanakuzingira ama yamekushika, na kuna msukumo wa kuendelea. There are people ambao huwa hawatosheki na level ndogo. Wale watu hawatosheki na level ndogo, wao pia wana msukumo wa kutaka kwenda. Kama mimi, mimi ni mtu ambaye sikangi na level ndogo na sipendi level ndogo, kwa sababu maandiko yanakwambia kwamba Mungu ameita wanawe wawe vichwa, lakini sio mikia. Lakini kuna watu wataishi katika ya kuwa mkia kwa sababu ya kutojikomboa. Personal deliverance, kwa sababu if it is healing, kupona kuna na mtu binafsi. Bwana Yesu atukuzwe. Walinisukuma, wakanipiga, wanitupa, ni sawa. Kupona sitagojea wao waje waniponye. Mimi ndio nitaamua, will I ever live in that heartbreak or I will undergo personal deliverance? Hiyo kitu ini Praise the name of God. Ni ukweli ulisukumwa, ni kweli ulipigwa, hata ulifukuzwa, hata ulitupwa, hata uliachwa. Sasa utaishi hapo? You must undergo something we call self deliverance, kujikomboa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, I think ni 5 hapo, inasema mwanangu, kama umejinasa, kama umejinasa, kama vile swara hunaswa na mtego, enda ujinasue, kwa sababu maandiko yanajua vizuri kuna vitu havitawahi badilika katika maisha ya mwanadamu hadi yeye mwenyewe ajihusishe katika hayo mambo. Until you involve yourself in that circumstance, you will never be delivered from the circumstance. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hapa sasa, wewe ndio unajua kinachoendelea katika maisha yako. Wewe ndio unajua level ya madeni yanayokusukuma. Wewe ndio unajua level ya kukosa pesa kunakoendelea katika maisha yako. Wewe ndio unajua level ya ugonjwa ulio ndani yako. Until you involve yourself na ujiite kamkutano, wewe kamucemanio na ndukanatire. Kũrĩ andũ meĩtaga kamucemanio na magagatĩra. Wĩĩte kamucemanio na ndũgatĩre. Wĩikare thĩ, uketi chini, ujiambie huu mkutano ambao nimeitana, nimeitana na ni mkutano wa mimi. Praise the name of the Lord. Ni mkutano wa mimi. Uketi chini useme, wakati watu wanapelekwa rehabilitation, Wanaambiagwa kitu moja, umekuja uko karibu kumaliza maini, umeharibu, uko karibu kuharibu figo, anaambiwa enda pale ujiite kamkutano, ujiulize kama utawacha pombe na halafu ujijibu. Personal meeting. Deliverance ama ukombozi wa kibinafsi unaanzanga wakati mtu amejikubali. When you accept that there is a problem somewhere. Vitu vingine wacha kusema ni vya kinyumbani. Hakuna vitu vya kinyumbani. Hakuna vitu vya kinyumbani. Ati milimu yenu ni ya family. Nani alikwambia familia yenu Mungu alipowaumba aliwawekea ugonjwa fulani? Ati mkifika level fulani mnashikwa na asthma. Ati mkifika level fulani wasichana wenu wanakosa kuolewa. Na wakati huo unasema wasichana wenu hawaolewi, wengine wanaolewa wakiwa mpaka na watoto. Unaona mtu analetwa hapa harusi inafanyika akiwa mpaka na watoto watatu. Na wewe hauna mtoto lakini unasema gwito airetu nĩ makinyagia bote maheni. Hivi vitu lazima tukubali. Tuseme ya kwamba katika jamii yetu wanasemanga wasichana hawaolewi, lakini kupitia mimi kuna ukombozi utafanyika katika hii boma. Kuna watu wanasema hii familia ukifikisha miaka fulani lazima ugonjeke. Hapana, mimi kupitia mimi there shall be deliverance in my family because I was born to see that mistake, to rectify that mistake, to stand in the gap of that mistake until my family is delivered. Personal deliverance. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu havitawahi fanyika katika maisha until self deliverance happens in you. Bwana Yesu atukuzwe. Mtaishi kurushiana na kuangaliana macho na watoto wenu. Nani atafanya hiki, nani atafanya kile. Mimi nataka siku ya leo usimame, utangaze, sitagoja kwetu wafanye, mimi ndio nitafanya, because I am going to become a family deliverer. Kama ni uwezo, Mungu nipatie uwezo. Nimepitia a self deliverance, nipatie uwezo. Hiyo nyumba ya mama yangu tunaangaliana ni nani atajenga, mimi ndio nitapokea uwezo. Sitagoja watoto wachange, nitasimama katika pengo because I have already undergone self deliverance. Mpaka utakapojikomboa mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Mpaka utakapojikomboa. Na kujikomboa ni kujiset apart. When you declare that I am going to undergo a personal deliverance, you set yourself apart. Unajichagua mwenyewe. Ni ukweli katika familia yetu watu hawafikishi hii miaka, watu hawaolewi, watu hugonjeka ugonjwa huu, lakini mimi mwenyewe nimejikomboa, nitaeherania nao. Self-deliverance is setting yourself apart. Yes, this is a group of failures. I am not there. This is a group of sick men. I am not there. This is a group of people who say it is impossible. I have set myself apart through self-deliverance. Mimi nimejikomboa mwenyewe. Ndani yangu mimi si failure. Ndani yangu mimi ni mshindi. Ndani yangu mimi naweza. Ndani yangu I am a man who sees things in a different way. Praise the name of the Lord. Hebu yule aliye kule juu atufungulie First Chronicles chapter 4. First Chronicles chapter 4. First Chronicles chapter 4. Tupatie kama imepatikana. First Chronicles chapter 4 from verse 9. Tutasoma verse 9 and verse 10. Sikiliza vile maandiko yanasema. Verse 9, hapo. Naye Yabesi Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama akamuita Yabezi akisema, sikiliza, katika ukoo wa Yuda wakati walizaliwa vijana wasichana wakazaliwa, katikati yao pakazaliwa kijana kwa jina Yabezi. Na wakati Yabezi alizaliwa, maandiko yanasema ya kwamba mama yake lile jina alimpatia, akampatia jina already limefunganishwa na shida, jina limefunganishwa na kutoheshimika, jina limefunganishwa na kung'ang'ana. Maandiko yanasema ya kwamba mama yake akamuita Yabezu ni kwa sababu alisema nilimzaa kwa huzuni. You see, without information, without Jabez's knowledge, he was born under a curse of sadness. Akapatiwa jina, mama yake akasema ndamutua Jabezu tondu ndimuciarite na ruo. Already sasa kijana amewekelewa laana ya majina, amebebeshwa laana ya majina. Wakikuyu wanasemanga ũngĩaciarirwo hĩndĩ ya mbura metaga mwana Nyambura. Eh? Mamu wanyu angĩaciarirwo eba, angĩagũciarire e bara agĩthiĩ mwana etagwo Nyagũthiĩ, kana mwana agetwo wa njĩra tondũ aciarirwo njĩra-inĩ. Kuna watu walibebeshwa majina ambayo tayari yamefunganishwa na a certain circumstance. Mimi wakati nilitaka kujua sana kwa nini mama yangu aliniita Gathungu, nikapata mimi jina yangu halisi yangu ya kabisa ni Benson Kamau, because I am named after my mother's brother. Sasa mimi naitwa Benson Kamau, naye baba yangu anaitwa Joseph Kamau. Sasa singeitwa Benson Kamau Kamau. Eh? Mama yangu kwa sababu ninaitwa, brother yake anaitwa Benson Kamau, na baba yangu naye ika happen anaitwa Joseph Kamau jina yake. Sasa mama yangu akasema there is a grandfather of mine anaitwa Gathungu. Akasema ona nĩtũmwĩtanie na rĩtwa rĩa gukawe tondũ nĩ mwerũ take. Niĩ ngĩgĩtwo Kamũthũngũ. Sijui kama unaona. Hivyo ndivyo Yabezi alizaliwa. Mama yake alipomzaa na uchungu, he named him after that pain. Na ndio maana nikakwambia kuna ukombozi mwingine mpaka wewe mwenyewe lazima ujihusishe. Praise the name of Jesus. Until you bring yourself into the reality kama Jabez. Wakati Jabez alikaa akazaliwa na akakuwa mkubwa, akajua mara moja ile shida mimi hupitia, yale mateso mimi hupitia, ule uchungu mimi hukutana nao, nimebebeshwa na jina langu. Amen. Sasa Jabez akaamua kujifanya kitu kinaitwa self deliverance. Na lazima mjitoe. Enda mahali uambie Mungu, sasa kwetu nilipata kukua hivi, lakini mimi sitamalizia kama kwetu. Nimejitenga, nimejiachanisha. Kama kuna laana ya majina kwetu, mimi nimeondoa jina langu. Kama kwetu kuna laana ya wale ambao tumetajwa after, mimi nimejiachanisha. Kama niliyetajwa aligonjeka asma akiwa mzee, mimi sitagonjeka. Kama niliyetajwa hakumalizia vizuri, mimi nimejifanya self deliverance. It will end well with my life. Sasa Yabezi akaketi chini, akajua shida yangu mimi kama Jabezi ni jina ambalo ninaitwa. Akajua jina linaweza kubaki, lakini wacha niondoe nguvu ya maneno yaliyosemwa na mama yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati mwingine mjifunze katika maombi kujifanyia self deliverance. Inaweza kuwa waliokuja kukuona ukiwa mtoto ndimi zao zina uwezo. Na wakati mwingi learn to denounce negative word spoken against your life. Tondu andũ nĩ aingĩ mũno makoragwo na rũrĩmĩ rwa kũruma na kũgeka. Wakati mwingi jiachanishe na majina yanayo na mambo yanayosemwa.
Labda walikuja wakakuona wakakuangalia wakasema na gaka rĩ no mutuo, na makoiga oi no ko gagatuthĩnia take. Na hayo maneno, kwa sababu maneno ni it is spiritual, it manifests, inafanya kazi. Sasa Jabezi alipojua kwamba maneno hufanya kazi, kwa sababu alisikia na akaambiwa, mama yako alisema amekuita jina Jabezi kwa sababu alikuzaa na uchungu. Akajua, that is the reason into why I live a bitter life. Ndio maana mimi ni mtu anaishi katika uchungu. Jambo lolote likifanyika, uchungu. Mambo yote yakiulizwa, uchungu, kwa sababu ya kubebeshwa jina. Maandiko yanasema ya kwamba akajibeba, akajibeba mwenyewe. Verse 10, verse 10. Biblia inasema, sikia, huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema. Yeye mwenyewe akajipeleka mbele za Mungu wa Israeli, akaanza kujifanyia ukombozi kwa maneno ya kinywa chake, akaanza kugeuza mambo yalivyokuwa katika maisha yake. Akasema kwamba lau kwamba ungenibariki kweli kweli,